Kwa sababu gani she? Huwezi kuona balbu inawaka pale juu zime. Giza utafanya nini?
Nzuri.
Utaipata wewe. Almoni, unasikiza?
Eh, nakusikia.
Nakwambia hivi. Leo hii Willy Paul akisema nataka kufanya kolabo na Fally Ipupa, amwambie Fally, mimi nataka kolabo na wewe. Fally atanyanyua simu atampigia Diamond.
Unamjua huyu?
Unamjua huyu dogo? Namuona kuna dogo fulani hapa na kifua mjaluo hivi, unamjua? Mondi atamwambia achana huyo, huyo bwege mbwage. Atashangaa Fally Ipupa achukue simu yake kwa nini? Kumbe ka consult nani? Mondi. Atoke aende atafute Burna Boy. Burna Boy, niko na mtoto hapa Mjaluo. I mean, Burna Boy amuulize Diamond, niko na mtoto Mjaluo hapa nataka collab na mimi. Nifanyaje? Ah, mwache yule anatupanga ngumi yule asikiki. Unadhani Burna Boy atamsikiliza Willy Paul? Atoke aende Sauzi atafute wa Sauzi. Watanyanyua simu atapigia Diamond. Huyu mtoto vipi tunamuona hapa anataka collab tumpe? Ati hapana, huyu mtoto usimpe collab, atatusi wimbo wako takataka. Atampa collab. Atoke aende atafute Rick Ross. Rick Ross amwambie, ah, I'm Willy Paul from Kenya, I would love a collab with you. The next person ananyanyua simu kupigia nani? Diamond. Mimi nilimwambia Willy Paul kafanye amani na Diamond. Mtafute ndugu yako. Ufanye amani naye na yeye, inamaanisha nampenda Willy Paul. Simchukii.
Yep.
Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba Willy Paul anaweza kuona labda saa ingine mimi nilisifia Diamond ama niliamua kurudi upande wa Diamond kwa sababu nataka kujipendekeza. Sijipendekezi Diamond, nimemtusi miaka 2. She, unapata point? Sijipendekezi kwa Mondi, lakini namwambia kwamba hii ni masuala yenye very sensitive ya nchi na nchi. Nisikudanganye mdogo, unaumia, unaharibu. Leo hii Willy Paul aje hapa Tanzania afanye show. Wabongo unajua ni wale wale tu. Watanyamaza tu, lakini kwa roho yao wamefanya nini?
Mkunja.
Alafu nikamwambia mdogo wangu usizingue. Huyu mtu anaitwa Ray Vanny huyu kakupa collab wakati unahitaji sana. Kwa ulimwengu wa kiroho ukitusi chakula ambayo mkono imekulisha unanilaana. Unaita wimbo ambao imekutoa nje takataka. Ni laana unajiletea. Ikakuwa ni ya kwamba CassyPool hapendi wasanii wa nini? Wa Kenya.
Kenya. Ili trend clip hapo wakati wewe unasema Diamond ni Simba. Ndio msanii mkubwa Afrika Mashariki staff. Ukawa kama unaambia watu pisha Simba apite na nini?
Yeah.
Ikaonekana kama Salamu amekupiga biti.
Ndio hivyo watu wanajua.
Ilikuwaje mtu?
Lakini tofauti. Tuko kwenye harusi ambao tulialikwa watatu tu. Mondi, Kasi na Nandy.
Kasi nani? CassyPool. Salamu.
Tulikuwa wangapi?
Watatu.
Salama alikuja na msanii wake ambaye ni Mondi. Pale mastaa walikuwa watatu.
Watatu tu.
Na tulialikwa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanatutaka.
Mlikuwa watatu tu mastaa.
Hamna hata star wa Kenya alikuja mmoja pale. Yaani mimi ndo niliamua, tunataka CassyPool, mlete CassyPool, mlete CassyPool. Watu wakalia, nikaletwa ndege ndugu. Nikawekewa mpunga mezani, mchongo na mpunga, nikasepa na kijiji.
Watu walikuwa wanalia?
Watu wanalia, wanataka kuona CassyPool babu.
Nairobi, Mombasa.
Wanalia. Vipi, mbona usilete CassyPool? Mbona usilete CassyPool? Simu ikalia, chukua nini ndege, njoo, kuna mpunga na kuna mchongo na kuna mpunga mezani, wakanikelea vitu zangu mezani, nikasepa, tukabeba begi, Diamond kabeba begi, kila mtu alibeba begi. Diamond anaingia private jet, mimi naingia business class, kila mtu anaenda shughuli zake, mimi narudi Nairobi kwangu na begi, yeye anaenda Dar es Salaam na begi.
Na begi.
So tumekutana na Mondi, hatujai kutana naye.
Ulikuwa hujawahi kukutana na Diamond kabisa?
Sijai onana na Diamond. Pale naona mwana anaingia, kwanza nikaona Muislamu mwenzangu ameingia. Ah, salamu alaikum, wa alaikum salam, she, tunasalimiana babu. Tukaingia pale nikamkaribisha nini nini nini. So kutoka nje tunapiga ile kelele pale. Pembeni pale kulikuwa kuna watu mashehe wanapiga dua. Lakini kamera haiwezi wamulika, wako pale nyuma. Sasa mimi ninapiga mbwembwe. Mondi, Mondi, karibu, pita pita. Sasa wale mashehe wakasema mwambie CassyPool anyamaze. Alafu sasa ndo Salama akaniambia atulia. Sasa kuangalia pembeni naona mashehe. Mimi naogopa dini ndugu yangu, mimi naogopa. Unapatia pointi?
Yeah.
Sio ati Salama ndo aliniambia ninyamaze. Mimi Salama anaweza ninyamazisha mimi? Hawezi. Nilisikia mashehe. Na wakati dua inafanywa na nyamaza.
Yeah, kabisa kabisa.
So hawakuonesha kamera kwa madua. Watu wakasema, ah, Mwijaku wa Kenya amezinguliwa. Babu, mimi ni mtu nakosoa nchi. Nitaogopa binadamu?
Sasa nyinyi kwa akili zenu mnadhania Salama aliniambia ninyamaze, nikanyamaza. Kwanza pale ni nchi yangu. Ya pili, usalama ya nchi, wanajua mimi ni chawa rais. Mimi hata nilifika kama rais ameshaingia anaongea, na walikuwa wamefunga geti, wakanifungulia, wakaniambia chawa ingia. Nikipenya kuingia pale ndani ndo kidogo, unajua wakati rais anaongea hafai mtu atembee. Wale ambao walikuwa wanapeleka chakula nilipita nao kidogodogo na ndani nikapenya. Wakati rais anamaliza hotuba akaniambia usikuje, mkutano wangu umechelewa. Ni kwamba rais alinispot mimi pale, wote wale walinzi majiusi wote wajua mimi chawa rais. Na nguvu babu, mimi nakuweka ndani kama kuja Kenya na yaani sio wewe peke yako, naweka mtu yote, hata star namweka pingu, namweka ndani mimi. Mimi na nguvu sana, mimi chawa rais she. Kwetu mimi ni mbaya, mimi yani kwa yaani airport na kuokota tu. Simu moja tu. Shika huyo Almond mweke pingu, mweke ndani pale, nakuja nisikie anasema nini.